Mada kuhusiana na hatua ya baraza la mawaziri humu nchini kupiga marufuku kabisa shughuli ya upangaji watoto ama ukipenda adoption, shughuli ambayo inatekelezwa na raia wa kigeni kutoka nje. Sana sana huwa ni raia kutoka Marekani ambao pengine hupenda kupanga watoto kutoka Kenya, lakini hilo sasa halitaweza kutekelezwa, na ikumbuke kwamba hii ni mara ya pili tangu mwaka 2014 kwa serikali kutoa marufuku hiyo, lakini kwa sasa hivi inaonekana msisitizo umewekwa na baraza la mawaziri. Kwa hivyo taifa litakuwa haliruhusu tena watoto kupangwa katika jamii za watu wanaotoka mataifa ya kigeni. Sababu ni ipi? Mengi zaidi tutakuwa tunazungumza na wadau wetu. Tunaye wakili Bi Mercy Maina ambaye amefika, yuko pamoja nasi na atakuwa pia anatujuza mengi tu kuhusiana na sheria. Vile vile tumewalika wageni wengine, nitawatambulisha kwenu punde tu tutakapokuwa na wasili studio. Lakini kwanza naona tuanze na maoni ya wananchi kuhusiana na hatua hii ya hivi punde ya baraza la mawaziri.
Taifa la Kenya likiwa limepiga marufuku raia wa nchi za kigeni kufuatia upangaji wa watoto humu nchini. Ningependa kupata hisia za wenyeji kutoka kaunti ya Kisii.
I want to support the president and the cabinet kwa hiyo decision wali make ya adoption, because ya watu wanakuja foreigners wanachukua watoto wetu. We don't know what happens penye wanakaa huko. So we are 100% supporting the government decision, na I urge my people, watu wetu Kisii, wa support hiyo jukumu la serikali, ndio at least hata kama uko na watoto 10, hata uko na watoto wengi, hata wakiwa hapa nyumbani, ukiona vile wanaendelea kukaa vizuri, badala unauza mtoto wako anaenda huko mbali, hujui chenye kinamtendekea.
Tunapata watu wana adopt hawa watoto, then they start mistreating them in that hawa watoto wanakuwa vichakazi, wanawafanya housemaids na wawaripi.
Kwangu mimi naona serikali inajaribu kukosea. Unajua hawa foreigners wakikuja, wakiadapt watoto, wanaweza waadapt wawasimamie kwa mambo kama education. Unapata foreigner ameadapt mtoto, amemlipia school fees hadi university, hadi akampeleka tunaweza sema hata majuu, akamtafutia kazi. Unaona? Lakini sasa serikali ikiban kwamba foreigners wasikuje kuadapt watoto hapa, na serikali yenyewe ile hali haina ule uwezo wa kusaidia hawa watoto. Angalia kama hizi streets zetu za hapa Kisii, watoto ni wengi.
Most of hao watu wenye wanakuja wana adopt hao watoto wanaenda kuwatumia kwa zile njia zenye hazifai. Wengine unakuta ndio wale wanaenda wanapelekwa to prostitution, wengine wanaingishwa kwa zile vikundi zenye ni haramu.
Hayo yamekuwa ni maoni ya wenyeji wa kaunti ya Kisii, huku wengi wakionekana kushabihiana na serikali kufuatia hatua za kupiga marufuku raia wa nchi za kigeni kupanga watoto humu nchini. Kutoka kwangu sina la ziada, ila kurejesheni studio. Mie ni Crispin Otieno.
Ndiyo, rais amesema huo ni mwelekeo mzuri, lakini Kenya ni nchi ambayo inaongozwa kisheria. Lazima waende hatua nyingine zaidi kuuliza zile wizara husika ambazo zinahusika na masuala ya watoto ziweze kutengeza zile regulations na sheria ambazo natakiwa napeleke bunge kuhakikisha kwamba yale ambayo rais na bunge walikuwa wanasema, yale ambayo rais na baraza lake la mawaziri walikuwa wanasema kwamba international adoptions zifutiliwe mbali, ziwekwe katika misingi ya kisheria, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo inaongozwa kwa misingi ya kisheria.
Kila mtu ambaye angependa kuadopt mtoto ama kuchukua mtoto amwangalie, aende naye, achunguzwe kwa mambo yake moja kwa moja. Tusiwe na blanket rule ya kusema kwamba mtu asiadopt watoto, na huku tunajua kwamba adoption ni kitu ambayo imekubaliwa internationally. Adoption ni kitu ambayo pia inaweza kusaidia wale ambao wanakuwa adopted.
Watoto wengi wazazi wao hawana mapato ya kutosha. Watoto wengi wanapata kutembea mtaani. Sasa wakipata msaada wa kuadaptiwa watafaulu. Ukiadapt mtoto wa mtu, tafadhali uwe ukimwangalia vizuri, awe kama mtoto wako.
Adoption, kama mtu ana mtoto ameruhusiwa kuchukua mtoto kuenda kwa wake, iwe ni katika nchi hii ama katika nchi kigeni. Lakini chenye inaweza pigwa marufuku ni ile yenye kama mtu anachukua mtoto lakini haiko legalized na government, hiyo ndio government ameruhusiwa kupigwa marufuku.
Kuna watoto kadha wa kadha ambayo wako hapa Kenya na wanasaidiwa na nchi za nje kwa masomo, vyakula na pia kuna familia ambazo hazijiwezi. Kama serikali inataka kupinga kuhusu masuala ya kupeleka watoto nchi za nje, na waanzishe pia jambo kubwa ama waanzishe foundation ya kuwasaidia watoto ambao hawajiwezi, na wawasaidie kimasomo, wawasaidie kichakula, yani wawasaidie kwa vitu kama hayo mahitaji mengi hapa hapa nchi ya Kenya, ndio wasiweze kuadaptiwa kupelekwa nchi ya nje.
Naam, hayo ni maoni tu ya wananchi kuhusiana na kuasili watoto ama njia ya kufanya upangaji ama ukipenda adoption kwa watoto ambao pengine wazazi wao walifariki, wamejikuta katika hali ya kuwa mayatima, wengine wameweza kuzaliwa na wazazi wao kuweza kuwatelekeza, na wengi wanajikuta wako katika makao ya watoto na hatimaye wanajikuta katika familia nyingine baada ya familia tofauti kutaka kuwapanga wawe watoto wao na waweze kuishi nao ili angalau kuwapa maisha mazuri. Lakini hivi sasa ni kwamba serikali imepiga marufuku kabisa zoezi hili kuweza kutekelezwa na raia wa kigeni. Ina maana kwamba raia wa kigeni hawaruhusiwi kupanga watoto waliotoka Kenya. Zipo sababu zimetolewa, lakini ziko nyingi. Lakini pengine nataka kuanza tu na wakili Mercy Maina, karibu sana katika studio zetu. Utueleze tu kuhusiana na sheria, maanake tunayo takwimu hapa kutoka ripoti iliyochapishwa na serikali kutoka taasisi moja iliyozungumzia masuala ya upangaji ama ukipenda adoption, ikasema kwamba kulikuwa na watoto 300 ambao walikuwa wamehusishwa katika zoezi hili la kupanga watoto kati ya mwaka 2005 na 2008, ishara kwamba ni watoto wengi tu lakini idadi kamili ya watoto kwa ujumla walioweza kufanyiwa zoezi hili la kupanga na wazazi wengine, takwimu hazijatolewa kikamilifu, lakini kati ya 2005 2008 watoto 300. Kwanza kabisa napenda tuweze kujua kwa wale wasiofahamu, shughuli hii ya kupanga watoto inahusisha nini? Yaani zoezi hili la adoption, iwe ni raia wa kigeni au raia wa humu nchini.
Asante sana Nimrod. Ningependa kusema ya kwamba shughuli hii ya kuadopt watoto ama kuweza kupanga watoto kama tunavyosema kwa Kiswahili inahusisha kwanza watoto ambao wako katika hali ambayo wanahitaji msaada wa serikali. Kisheria huwa tunasema children in need of care and protection. Na ndio mtoto afike katika hiyo hali, kuna zile stakabadhi ambazo zinafaa kuwasilishwa katika kortini na kuna pia process ambayo inafaa kufuatwa. Shida ambayo kumekuwa na ufisadi wa hali ya juu. Watu wamechukua watoto, imekuwa ni kama kuuza watoto.
Naam.
Kwa hivyo watu wanatoa pesa, wanafanya ufisadi, alafu wanauza hawa watoto. Na hao watoto haki zao zinadhulumiwa, wanauzwa katika nchi zingine, haki zao hawapewi haki zao, wanaenda wanafanya kazi za nyumbani na njia zingine.
Naam.
Lakini kisheria kuna njia ambazo zinafaa kufuatwa.
Naam.
Lakini pia ningesema tu sheria ambayo inafuatwa saa hizi, Children's Act, ni ya mwaka wa 2001.
Kwa hivyo ni ya kitambo sana
Kwa hivyo ni ya kitambo. Kwa hivyo haiwezi kufunga kuweza hailengi yale maneno yote ambayo tuko nayo saa hizi.
kwa sasa hivi. Tueleze, umezungumzia kwamba kuna watu ambao wanaendesha ufisadi katika hata kuwauza watoto ama kuwahusisha katika kuweza kupangwa katika familia tofauti. Je, unazungumzia wale ambao wanaendesha makao ya watoto au unazungumzia tu watu binafsi ambaye pengine ni mama mjamzito, pengine amekosana na mumewe kabla ya mtoto kuzaliwa na anajua kwamba hayuko katika hali ya kulea yule mtoto, kwa hivyo anampeleka katika nyumba ama makazi ya watoto ama anamtelekeza?
Hasa imekuwa katika yale manyumba ya kupanga watoto. Na hao watu wanafanya hivyo kwa sababu serikali haijaweka mikakati ya kuhakikisha hawa watoto wakiishi katika haya manyumba wako sawa. Kwa hivyo hawa watu wanafika mahali ambapo hawana chakula, wakati mwingine hawapati matibabu, inafika mahali wanaamua kuuza hawa watoto kwa hawa watu ambao wanatoka nchi zingine.
Naam.
Lakini hawa watoto hawajakandamizwa hata peke yake na wale watu wa kutoka kule kwingine.
Naam.
Hata Wakenya wenyewe ambao wanaenda kununua hawa watoto, kuna watu ambao wametumia hawa watoto kwa njia mbaya.
Naam.
Na ni muhimu tu serikali ilivyoamua kupiga marufuku pia iweze kuweka mikakati ya kuhakikisha imelinda watoto wa hii nchi.
Naam. Tupe mpangilio wa jinsi mtu anaweza kupanga watoto na ni umri gani Kawaida unaruhusiwa. Tuseme mtu ametoka ughaibuni, ni raia wa kigeni na tofauti raia wa Kenya. Vipi mpangilio huko? Sheria inastahili ama inamwangazia, inampa nani umuhimu zaidi ama wote wako sawa?
Kisheria mtu hauwezi kupanga mtoto kama haujamshinda kwa umri wa miaka 21. Kwa hivyo
Kwa hivyo kama ni mtu mzima lazima umemzidi yule mtoto kwa miaka 21.
yeah.
Naam.
Hiyo inamaanisha ukitaka kupanga mtoto uwe na miaka 25 ili uweze kupanga mtoto wa miaka 4.
Miaka 4.
Kwa hivyo hawa watoto mara nyingi wanafaa kupelekwa katika hizi nyumba za kupanga. Wakishapelekwa katika hizi nyumba, kuna yale makaratasi ambayo yatapelekwa kotini. Alafu koti itaamrisha kwamba huyu mtoto anaweza kupangwa. Lazima koti kuwe imeamrisha. Baada ya hapo sasa mtaenda mahakama ya juu. Alafu kama kuna watu ambao wanataka kupanga huyu mtoto, kama ni wanandoa ama kama ni pia mtu mwenye hajaolewa, bado anaweza kukubaliwa kupanga mtoto. Lakini itamaanisha kwamba lazima apitie sheria za serikali. Sasa shida imetokea kwa sababu kuna hawa watu wanaitwa social workers, anafaa kukuja kwako nyumbani aweze kuangalia mara kwa mara, angalie venye unaishi, uhusiano wako na mtoto uweze kuthibitishwa na vitu kama hivyo.
Mara kwa mara.
Sasa kumekuwa na hongo na ufisadi ambapo hawa watu wanalipwa, alafu wakishalipwa wanaandika ripoti ambazo zinaonyesha uko sawa, ilmradi hauko sawa. Alafu sasa huyu mtoto anapatikana kwa mikono ambayo hatachungwa na haki zake hazitahakikishwa kwamba zimethibitishwa.
Naamini kama Mkenya mwingine kwamba si rahisi tu kupanga mtoto na si rahisi kwamba aidha mahakama ama sheria itakupa urahisi tu wa kwenda kupanga mtoto, kwamba uingie katika makazi ya watoto na upate mtoto pengine ni wa kiume wa kike, upendezwe nawe kimaumbile na useme kwamba huyu nitamlea. Lazima kuna masharti kadha wa kadha lazima utimize kama mtu mzima, na pia mengine yanaelekezwa kwa yule mtoto. Nataka utupe ufahamu inachukua muda gani kabla mtu mzima kuweza kuruhusiwa kumchukua mtoto kutoka nyumba ya makazi na kumpeleka kwake aishi naye kama mwanawe?
Inachukua muda takriban mwaka mmoja ama mwaka moja na nusu.
Kwa raia wa kigeni na Mkenya ama ni tofauti?
Sasa sheria ambayo imekuwa haikukuwa imebagua raia wa kigeni na Mkenya, lakini kwa sasa tunaomba wataweka sheria mpya. Lakini kwa hiyo mwaka moja unastahili kuna makaratasi yako ya afya unafaa kupeana, wanafaa kuangalia venye umekuwa ukifanya kazi, ukue, si lazima ukuwe financially stable, lakini lazima ukuwe na mapato ya kuhakikisha kwamba utaweza kumprovidea huyu mtoto. Alafu pia kuna utapeana kitambulisho chako, utaenda kwenye polisi wapatiane cheti cha kuonyesha we ni raia ambaye ako sawa, haujashikwa, hauna kesi kotini, waangalie tabia yako na vitu kama hivyo. Wakishaangalia watathibitisha kwamba uko sawa kumlea huyu mtoto. Wakishathibitisha hivyo, sasa utapatiwa muda wa kuhakikisha umezoeana na huyu mtoto kabla ya huyu mtoto kukubaliwa kukuja kwako nyumbani.